Polisi mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wamefanikiwa kutibua wizi wa mifugo na kurejesha ng'ombe, kondoo pamoja na mbuzi zaidi ya 40 walioibiwa katika eneo la Chemichemi, huku naibu kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Nyahururu akisema mshukiwa mkuu alikamatwa mjini Subukia na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyahururu. Laban Muhinda anatueleza.
Wenyeji wa eneo la Chemichemi viungani mwa mji wa Nyahururu wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo, huku polisi wakifanikiwa kutibua wizi wa hivi punde na kurejesha ng'ombe 10, kondoo 32 pamoja na mbuzi walioibwa usiku wa kuamkia jana.
Kumekuwa na kisa mingi ya wizi ya mifugo. Mi mwenyewe mbuzi zangu ziliweza kuibiwa mbuzi 47.
Hata mimi nimeibiwa mbuzi 13 na sijapata. Sasa ndio imefanya nikuje hapa juu nimesikia kuna mbuzi zimepatikana, nione kama nitapata zangu.
Kwa mujibu wa naibu kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Nyahururu Joseph Lemadeket, operesheni hiyo ilianzishwa baada ya polisi kupokea taarifa kutoka kwa wananchi kuhusu kuibiwa kwa kondoo 47.
Silale location akatupigia simu ya kwamba iko boma ameona iko kondoo, na hapo ndio tukaelekea pale na tukapata kondoo pale.
Mifugo hao walipatikana katika boma la mshukiwa kijijini Silale, lakini mshukiwa alifanikiwa kutoroka na baadaye kukamatwa mjini Subukia akiwa mafichoni.
Simu yake ni kama anapatikana akielekea Nakuru pahali upa pale Bahati. Ndio inaonyesha simu yake inaonekana akiwa ameelekea pande hiyo.
Lemedeket amewaonya wanaojihusisha na uhalifu Nyahururu, akisema kuwa msako unaendelea na yeyote atakayehusishwa atachukuliwa hatua za kisheria. Laban Muhinda, TV47, Nyahururu.